Sababu ya uongozi. David never despised the small tasks because of the anointing. He was anointed as king to take over Saul, but he never even showed it to Saul. Hakudharau. Kama angekuwa na uwezo wa kumwambia wewe ni umeshakataliwa na Mungu, nimemwagiwa mafuta on your behalf, but David never did that. Daudi aliendelea kuwa mwaminifu na kuchunga kondoo wa baba yake na kuchezea mtu ambaye amekataliwa na Mungu, na nimemwagiwa mafuta on his behalf, but I am still playing harp, namchezea kinanda ili aweze akatulia. What do we call that? Humility. David was still faithful with the small tasks, even after being anointed king of Israel. What do we see today? Leo hii mtu akigundua kidogo amepakwa mafuta, my friend, hamtapata mahali ya kutembea, hamtapata mahali ya kukanyangia. You only chased one demon and now you feel that you are an anointed and a great man of God. Just because one demon obeyed you. You prayed for one sick man, akapona. Now you are hatupati makao, hatupati mahali pa kutulia because you prayed for someone and that person got healed. Let me tell you, my friend, the anointing attracts humility. And if you want to go far with God, be faithful even in the small things. The Lord who anoints you knows where the anointing will work. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda anaombea ama mtu anapona, anaanza kusema wow, God uses me. Alafu anasema nitafungua huduma sasa. Anasema I'm going to open a church ambayo tutaita God of Jesus of Nazareth Healing and Deliverance Ministry International. Eh? Because ameombea mtu akapona. Look at David. Ameshamwagiwa mafuta na Samueli na Mungu alimwamrisha, go and anoint my servant David for the kingship. But David never grew up with pride. Hakujawa na kiburi, alinyenyekea. Anaendelea kumchezea Sauli kinanda na anajua Sauli umekataliwa, lakini I am going to do my task. I'm waiting for the appointed time of God. Hallelujah. May you receive the grace to wait for the appointed time of God in the name of Jesus. Wacha kusumbua watu ati umepakwa mafuta. Stop disturbing people. Relax. That's your neighbor, mwambie relax. David continued doing the small tasks. Imagine with the anointing of kingship, anaenda kuchunga kondoo. Angeenda kama ni mtu wa siku hizi, angeenda ambie babake, do you know who I am? Eh? Unatumwa ukachunge kondoo, yaani mafuta ya ufalme yako juu ya kichwa chako. Lakini hakuwa na shida kuendelea kurudi kuangalia kondoo wa baba. Continue serving in the humble beginnings. The anointing will pave way for you in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hata kwa hayo mafuta, endelea kupanguza viti, endelea kuosha kanisa. Yes, you are anointed of God, but continue with your task that you are doing. Those small things, just be faithful with them. Endelea kuwa mwaminifu. And at God's appointed time, He will elevate you. He will make a door for you. He will prepare a table for you. Continue doing what you are supposed to do. I've been in the ministry for many years, and I know the battles ambazo hutokea kanisani. Zingine zinatokanga kwa praise and worship. Mtu anasema sasa hata sisi tuna sauti. Saa yote yeye tu ndiye anataka kuongoza. Saa yote yeye tu ndiye anataka kuchukua na microphone. Let me tell you. Anointing haipatikani kwa soko. Anointing hautaenda mahali ukute mahali pameandikwa we are selling anointing. Ukisikia mtu anakuambia hivyo is a liar. Is a big liar. Never go somewhere watu wanakudanganya you are buying the anointing. You can never buy the anointing. The anointing is paid by a price. Kuna gharama unalipia. If you are jealous of what I am, go to your knees, seek the face of God. Endelea kutafuta Bwana, endelea kufunga na kuomba, endelea kunyenyekea kwa Bwana. Mwambie Baba, nataka kuwa kama fulani. Anoint me like So and so. I need the favor of God. I need the anointing of God. It is never by flesh and blood. Hii sio ya ngumi ati tutakutoa hapo. The only way you can take the position is by going to the owner of the anointing and tap it from him. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Number two, avoid negative people. If you want to be a giant killer, if you want to accomplish much, much katika huduma yako, avoid negative people. Kuna watu ambao you can never keep them as your company. Watu ambaye they don't have anything positive ndani yao. If you want to go far, work with people who have a similar vision like the one you have. Mama mjamzito anakuanga comfortable akiwa na mjamzito mwenzake. That is the only person who can understand her better. Wewe ukiwa mjamzito, tafuta mjamzito kama wewe, mtembee pamoja. If you are pregnant of the Holy Spirit, tafuta mtu mwingine amejawa na mimba ya Roho Mtakatifu na mkatembee pamoja. Huyo ndiye atakuelewa na wewe utamuelewa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe tembea na mtu ambaye sio mjamzito na wewe ni mjamzito, utakuwa na kibarua kigumu sana. Safari mlima inakuwa kwa na wewe ni mzembe namna gani? Hakuelewi, hajui kwamba you are loaded, hawezi aka understand. Anajua kama unatema mate na kando, anaanza kusema unatema mate ovyo ovyo. Hajui huku mbele kuko engaged, hakuna space mbele. Space inapatikana upande wa kando kando. Praise the name of the Lord. Akisikia uzito wa safari anakuambia jikaze mama, tutatoboa, maana anakuelewa, ako na mzigo kama wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Akiitisha maini unamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Na ni lazima uwe mvumilivu sana. You know, pregnant women are very selective. They don't take anything. They don't eat anything. Utasikia yani hii mimba inataka tu mokimo. Eh? Na wewe ukiwa na hekima wewe tafuta nini? Tafuta mokimo. Na usishangae unafikisha mokimo, anakuambia roho imeikataa. Nasikia sasa nataka nyama choma. Itabidi uende tena utafute nyama choma, maana mokimo imeitishwa lakini imekataliwa. Sisi naye tukiwa na Roho wa Bwana ndani yetu, ukiwa umebeba mimba ya Roho wa Bwana, you don't take anything. Au baby baby kila kitu, au mezi mezi kila kitu, you are selective. Hallelujah.
Amen.
Lazima uchague pia ni kina nani unatembea na wao. You have to choose your company. Maana ile mimba iko ndani yako inataka, kuna company haitastahimili. Otherwise you will abort the pregnancy. Bwana Yesu asifiwe. So you must avoid negative people. Mtu unamwambia this year I believe God, I want to buy a car. Anakuambia payslip net ni ngapi? Yaani already ashaanza kukudespise. Kuuliza na payslip net yako unapatanga ngapi? Mwingine anaangalia hivi, labda ameshaanza tembea kwa nyumba yako. Anakuuliza na si ununue jiko kwanza. Wache kutumia meko. Negative people. Ambapo ni lazima tujue kwamba tunatembea kwa imani. We are walking by faith and we confess faith. I may say I want to buy a car, not because of the fatness of my bank account, not because of how much I have in my pocket, but by the grace of God and by faith you can accomplish more than you can ever think. Praise the name of the Lord.
Amen.
Our God is not limited to our payslip. Our God is not limited to our ability. Mungu haangalii stock ya duka yako. If God chooses to bless you, He can bless you from nothing. Bwana Yesu asifiwe. Avoid negative people.
Mimi nakumbuka wakati nilikuwa natafuta, I was not even seeking, but I was a constable. Na nikiwa constable tukawa na mtumishi mmoja anaitwa Kimani Bishop pale Rongai, huduma inaitwa Huduma Christian Revival Church. Kwa hapo Rongai tu ukipita hapo panaitangwa aje supermarket ya mwanzo hii. Unaingia hapo kidogo. Mtumishi wa Mungu akakuwa ameniangalia akaniambia, lakini mtu wa Mungu, ninaona ukiwa mtu mkubwa sana. Kashinda huyu mzee anasema nini? Because there